Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa MustLead TV, karibu tuendelee kupata mafunzo kutoka kwa Dr. Peter Mkufya ili tuongeze maarifa zaidi yatusaidie kupata maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Karibu Dokta.
Hakika nimetumia muda mwingi wa kutosha, nimefanya tafiti, nimesoma vitabu kadha wa kadha vya ndani ya taifa letu na vitabu vya kimataifa, vya miradi isiyotengeneza faida, vya miradi inayotengeneza faida duniani, vya watu maarufu, na kwa kutumia uzoefu wangu binafsi katika ujasiriamali na miradi. Unaweza kuja na mradi wa ufugaji wa samaki na kambale. Wengi tunafahamu samaki wana soko, kambale wana soko, na kwa kufanya mradi huu unatafuta tu mwongozo wa ufugaji wa samaki na kambale, na taasisi yetu pia tuna hii miongozo ya kutosha tu ya ufugaji wa samaki na kambale. Tunaweza kukutumia kwa njia ya nakala laini au nakala ngumu. Pitia mwongozo huu vizuri, angalia aina za mabwawa, aina za mbegu wa samaki, vyakula vya samaki, namna ambavyo unaweza ukaanza katika maana ya kudesign bwawa na gharama zake, kipindi ambacho samaki mbegu za samaki wanaingia bwawani au kwenye kisima chako unatakiwa ufanye nini, na ni wapi upate hawa vifaranga wa samaki. Na kitu cha msingi sana hapa ni kuhakikisha kwamba unanunua vifaranga wa samaki kwa supplier au muuzaji ambaye ana sifa nzuri, ana vifaranga ambao wanakuwa. Kwa sababu moja ya changamoto ya mradi huu ni kuwa na vifaranga ambao hawakui. Unawalisha, unawalisha, hawakui. Na hivi sasa wako vifaranga ambao sio wale wa kuzaliana. Samaki unamkuza, unamnenepesha tu, lakini hana uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo hawa wananenepeshwa na wanakuwa kwa kipindi ambacho kimekuwa specified, na baada ya hapo unawapima uzito, unafanya biashara. Unaona? Kwa hiyo utakuwa pia unajifunza namna ambavyo utapata chakula cha samaki, ama utatengeneza mwenyewe au utanunua kwa watu ambao wanatengeneza vyakula vya samaki. Kwa hiyo mradi wa samaki ni miongoni mwa miradi mizuri kwa sababu samaki wanashauriwa kutumika ukitofautisha na nyama nyekundu. Na ukihitaji mwongozo huu tunaweza kuwasiliana na ukaupata.
Natumaini umepata kitu katika mada yetu ya leo. Usikose mada ijayo. Usisahau kusubscribe na kufollow.